Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Moja kati ya shauku kubwa ya mashabiki wa Simba kwa sasa ni kufahamu jina gani jipya la kimataifa linasajiliwa katika klabu yao baada ya awali kushuhudia wakisema kwamba wanafanya usajili utakaotikisa Afrika na kuona baadhi ya wachezaji wakisajiliwa kama Nasoro Kapama kutoka Kagera Sugar, Akpan kutoka Coastal Union, Habib Kiombo kama mchezaji huru baada ya kumalizana na Mbeya Kwanza, lakini pia mchezaji kimataifa aliyosajiliwa pekee ni Moses Phiri. Nani anayefuata? Ni leo Simba Sports wametangaza kwamba saa 7 mchana wanatikisa dunia. Kuna mengi yanazungumzwa kuhusiana na usajili wa Simba Sports ambao unafanyika leo saa 7 mchana kwamba ni usajili mkubwa sana, lakini wengine wanasema kutokana na ukimya huo au kusuasua huko, wana mashaka huenda bosi wao Mohamed Dewji hajatoa mzigo wa kutosha kufanya usajili. Yamekuwa mengi yakizungumzwa, mengi yakisemwa. Leo usajili unafanyika, lakini kubwa ni alikuwa waziri wa maliasili na utalii zamani Hamis Kigwangalla ambaye amezungumza mengi kuhusiana na yeye ni mshabiki wa Simba, na kumekuwa kuna mengi yanazungumzwa kwamba hayuko na tofauti na mwekezaji Mohamed Dewji, na yeye ni miongoni mwa Watanzania ambao wanaziuliziaga sana zile bilioni 20 zimeenda wapi na nini, kiasi kwamba kulikuwa kuna vijimaneno mtandaoni kwamba Kigwangalla anasema sana, lakini angejaribu kutoa hela yake mfukoni akafanya usajili hata wa mchezaji mmoja na nini na nini. Yaani kulikuwa kuna maneno mengi sana. Sasa leo Kigwangalla kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika ujumbe ameonyesha yuko radhi kufanya usajili wa mchezaji hata mmoja Simba kama akiombwa, lakini kwa sharti ili hapa. Kigwangalla kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika komenti ya kwanza. Kuna mshabiki alimuuliza, kuna nini, mbona Kigwangalla anatoa mapovu? Kigwangalla akaja akajibu, tajiri kashindwa kusajili wachezaji sijui, naona wana Simba wenzangu wanaomba nipeleke mchezaji, kwa maana asajili mchezaji mwingine. Afu tweet ya pili akaandika, nikiombwa rasmi na uongozi wa Simba Sports nisaidie kusajili mchezaji hata mmoja, niko tayari. Sema sipendagi ujanja ujanja, waje wakiwa wamejipanga kujibu maswali magumu juu ya mambo kadhaa. Ziko wapi bilioni 20? Pesa za udhamini, matangazo ya bidhaa, ufadhili na kadhalika. Hilo ndo sharti la Hamis Kigwangalla kwamba endapo Simba Sports wakiomba afanye usajili wa mchezaji mmoja atafanya, ila kwa masharti atataka apewe majibu ya hayo maswali yaliyoulizwa hapo juu. Hii ni ITV Sports Update. Mimi naitwa Ramadhani Juma Mwilondo, producer wangu ni Edwin TZA.